Ambaye ni kipofu anaweza akawa anaona habari ya mjini ni binti kutembea na wazee watu wazima ili wakutunze kifedha, ingali ukweli ni kwamba kutembea kimahusiano ya kimapenzi au ya kingono na watu wazima ni maisha ya laana. Mtu ambaye ni kipofu ukikutana naye kama ni binti anatembea na wazee ambao ni umri sawa na baba yake na wanandoa zao, unamwambia we binti, hichi kitu ni cha kikahaba, ni laana hiyo, huyo si sawa na baba yako. Yeye anakuambia hujui kitu wewe, mimi niko zangu navuna hela, kuna watu wenye hela kama wazee. Anakueleza namna hiyo, unabaki unamshangaa. Wewe unaona ni laana, yeye haoni kwa sababu ni kipofu. Unakuta kijana wa kiume ameshajipatia limama lake likubwa, limama linamtunza kifedha, unamwambia wewe kutembea usi mama yako huyo, eh? Na ni mke wa mtu, anakwambia habari ya mjini ni wamama bwana, wanajua kulea, wananitunza vizuri, mi sijui kama ni mume wa mtu amefuata nini kwao. Unamwambia wewe kijana ni laana, ye haoni kama ni laana, anaona ni vema kwa sababu anapata hela. Kwa nini? Ni kipofu, ni kipofu. Kwa hiyo mtu wa Mungu aliye hai, naweza nikakupa mifano na mifano, lakini konsepti ambayo Roho Mtakatifu anataka kutengeneza ndani yako ni kukuonyesha namna ambavyo mtu ambaye ana upofu ndani yake anakuwa anaishi kwenye maisha ya dhambi, na yeye anakuwa hajui kama ni dhambi, anaona ni kawaida, na hata ukimweleza hakuelewi, kwa sababu ndani yake haoni kama ni dhambi, yeye anaona ndiyo maisha yenyewe. Oh, Mungu akusaidia kutoka kwenye huo upofu, kwa sababu alikufa na kufufuka ili kukuondolea upofu wa namna hiyo.